Bila shaka umewahi kusikia habari kuhusu yule jamaa aliyelazimishwa kufunga ndoa na mbuzi. Kama hujaisikia, basi kaa na mimi nikupatie habari hii inayoishangaza dunia na itakayokushangaza na wewe pia. Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya kusubscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Step Up TV na kupata habari zote zinapotoka kwetu kwa wakati. Ikiwa ni mwendelezo wa matukio ambayo yameishangaza na kuitikisa dunia, hili nalo pia lilitokea. Mnamo mwaka 2006, mkazi wa Sudani Kusini afahamikaye kwa jina la Charles Tombe alifumaniwa akiwa anafanya ngono na mbuzi. Mbuzi huyu ambaye baadaye alipatiwa jina la Rose, na wanajamii wa eneo lile wakamlazimisha Bwana Charles kufunga ndoa na mbuzi huyu, mbuzi Rose, ndoa ambayo ilifungwa, lakini baada ya mwaka mmoja tu mbuzi yule alifariki. Sasa sifahamu ni kama baada ya ndoa waliendelea kufanya ngono ama baada ya kufumaniwa tukio lile liliishia pale. Lakini baada ya kifo hichi kilichotokea na tunachofahamu kwa hakika ni kwamba Bwana Charles Tombe alibaki kuwa mjane aliyefiwa na mkewe ambaye anafahamika kwa jina la Rose, mkewe ambaye ni mbuzi. Basi kwa leo ni hayo, na ni kituko hicho hapo nilipenda kukufahamisha. Endelea kusubscribe, endelea kuwa na sisi, endelea kucomment, na hii ni Step Up TV, familia yako na chombo chako cha habari cha ukweli. Huyu ni Ghost na sign out namna hii. Bye bye, mpaka wakati mwingine.